Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kelvin Hezron ni kijana wa Kitanzania ambaye amekuwa akisafiri nje ya nchi kwa zaidi ya miaka 20. Kelvin anatuambia kwamba ameanza kusafiri kwenda nje ya nchi tangu akiwa na miaka 17, ambapo sasa hivi ametembelea mataifa zaidi ya 25 duniani. Kutokana na kutembelea mataifa hayo, ameamua kubuni nembo ambayo inafahamika kwa jina la I Love Arusha, ambayo imekuwa ikitumika sehemu mbalimbali duniani.
Naitwa Kelvin Hezron, ni mmiliki wa The Hub Arusha. Pia kuleta Love Arusha ni nimeitoa kwenye pita pita zangu duniani. So ukiangalia ukisafiri kama ukienda New York unakutana na vibao vimeandikwa Love New York, ukienda Amsterdam unakutana na kibao kimeandikwa Love Amsterdam, ukienda let's say Dubai unakutana na I Love Dubai. Sasa mimi nikakaa chini na timu yangu nikasema kwa nini tusitangaze jiji letu? Kwa sababu ukiangalia jiji letu ni kitovu cha utalii, na sababu kubwa pia ya kuleta ili bango ni kusupport pia juhudi ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu ya kutangaza utalii nje ya nchi na pia kusupport ile shughuli ya Royal Tour. Kwa tukasema sasa bora tu kwenye kutoa sisi kama watu wa entertainment kutoa support yetu kwenye hilo jambo, kwa sababu tuweke sign yetu ambayo itakuwa inaitwa I Love Arusha. Sehemu nyingi zilizofika nimekutana na vibao, na ninavyojua mara nyingi nifika kwenye hizo nchi, cha kwanza ni kwenda kupiga picha pale. Sasa nikatamani sana siku moja tungekuwa kitu kama hichi Arusha, kwa sababu tuna kila sababu ya kutangaza mji wetu. So ukiangalia mji wetu ni kitovu cha utalii na watalii wengi wanakuja Arusha. Tukasema basi tukija na ili hichi kibao chetu ambacho kinaitwa I Love Arusha, then tutakuwa memorized for long time huko kwenye nchi zao, kama tunavyofika kwenye nchi zao na tunawakumbuka tufika kwetu tena. Hii idea nilikuwa nayo muda mrefu, kwa sababu nimeanza kusafiri nikiwa na miaka 17, nimeanza kwenda nje. Kwa kipindi hicho tena nikiendaga huko, mara nyingi ukifika tu nchi ya mtu unapelekwa ile sehemu ambayo ni statue ambayo inatangaza mji yao. Utafika hapo utapiga picha nyingi, utaposti kwa ndugu zako huko. Na mara nyingi ukishaposti ile picha na unajua huko sehemu fulani. Ukipiga ile picha fulani kwa Dubai, ile sio Dubai, sema huko Dubai. Umeona? Sasa nikaa nasema iko one day nitafanya kitu kama hichi. Ila sikujua ni lini. Ila kipindi cha kwanza nilifikiria kufanya kwa mwaka juzi, nilitaka ni implement kwenye biashara yangu nyingine. Kwa nilichofanya nikasema basi labda muda huu ni mwafaka wa kufanya jambo hili baada ya kuona juhudi za rais wetu alivyoleta masuala ya utalii nyumbani kwetu na ile movie na nini. Tukasema je, basi kumsupport basi na sisi tu inject kitu kama hichi kwenye jamii. So far I say nchi kama 25 hivi nadhani ishapita. Yeah, maana mimi hobi yangu kubwa ni kusafiri. Nafanya kazi mwaka mzima, baada kama ndani ya mwaka naweza nikasafiri mara 3 ile nje ya nchi au mara 4, alafu ndani ya nchi within different cities naweza nikasafiri kama 6 7. Kwa hiyo kusafiri ni hobi yangu yani. Yeah.
Mimi naitwa Emmanuel Kafui, ni meneja mahusiano mwandamizi wa benki ya CRDB kanda yetu ya kaskazini, kwenye uzinduzi wa kauli mbiu inayosema I Love Arusha, kama sehemu ya wenzetu wa The Hub kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kulitangaza jiji la Arusha, lakini pia kuunga mkono documentary ambayo rais ameizindua juzi juzi ya Royal Tour kama sehemu kubwa ya kutangaza utalii na kuwakaribisha wananchi wakazi wa Arusha, lakini pia watalii wetu. Kama mnavyofahamu, sasa ndio msimu wetu wa utalii umeanza rasmi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye eneo hili la The Hub kwa ajili ya kujipatia huduma mbalimbali, lakini pia kwa kauli mbiu hiyo inayosema I Love Arusha kama sehemu ya The Hub kuonyesha mapenzi yao kwa jiji la Arusha.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.